Na sisi ambao kila wakati tulikuwa tukishuhudia sana accident hapa, ina maana sasa linakwenda kuondoa kabisa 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 ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika eneo hili la hii daraja. Mimi rai yangu ni waombe sana. Kwanza nimuombe mkandarasi Power Construction. Kwa taarifa ambayo nimesomewa hapa ni kwamba sasa mko asilimia 47, mlikuwa nyuma ya wakati. Kwa hiyo basi tufanye kazi usiku na mchana ili hiki ambacho mmesema kwamba daraja hili ifikapo mwezi wa 9 likamilike, ni kweli likamilike. Likamilike kama ambavyo mmeahidi, mmepewa huo muda. Ni kweli ilikuwa sababu labda ya corona kweli imeathiri miradi mingi. Sasa kwa sababu hatuna tena hiyo threat, hatuna tena hilo tishio, sasa basi tufanye kazi usiku na mchana.
Daraja jipya linalojengwa lina urefu wa mita 510 na upana wa mita 11.85 pamoja na barabara unganishi mbili zenye jumla ya urefu ya kilomita 3.8, kilomita 2.1 kwa upande wa Chalinze na kilomita 1.7 kwa upande wa Segera. Kazi ya ujenzi inasimamiwa na makampuni mawili, Ilshin ya Korea Kusini na Advanced Engineering Solutions ya Tanzania. Gharama ya mradi. Mradi huu unaogharamiwa na serikali kuu kwa 100% unatarajiwa kukamilika tarehe 16 Septemba 2021 kwa gharama ya shilingi za Tanzania takriban bilioni 67.8 zitakazotumika kumlipa mkandarasi na bilioni 3.5 zitakazotumika kumlipa mhandisi mshauri. Hadi sasa mkandarasi alishalipwa 15% ya malipo ya awali sawa na shilingi za Tanzania bilioni 10.17 anazostahili kulipwa baada ya kuleta vifaa vya kazi.
Ongezeka tena, isingekuwa ni kuziba mashimo, bali ni kiwango cha lami ili na sisi tupate kufaidi maendeleo.
Sawa sawa.
Manake maendeleo toka uhuru mpaka leo, barabara hii imetumika kabla ya uhuru mpaka uhuru mpaka leo.
Sawa.
Kwa maana hiyo bado ni tatizo. Moja, mbili, pia tuna barabara ambayo inarahisisha kabisa kutoka Yombo mpaka Kongowe. Barabara hii inarahisisha.
Sawa, naijua. Nimeshaipita na naijua. Inapita.
Yaani barabara ndio inayotukwaza. Hayo yote waliyosema hapa si kwamba labda ya uongo, kwa sababu muda mwingine bajeti yako kutoka nayo hapa kwenda Bagamoyo ya asubuhi, lakini kwenye kurudi itabidi uongeze bajeti. Maana ushaambiwa saa hizi mama hapa upo. Ukitaka kwenda Yombo, umetaka kwenda Matimo, umetaka kwenda sijui Magereza, 3000. Bila 3000 hapa uendi. Ukiangalia kwa umeondoka na bajeti yako ya 2000 kwenda na kurudi, buku kwenda buku kurudi. Ushaenda pale umeambiwa wewe unaambiwa utoe shilingi 3000, pale 3000 huna. Inabidi sasa pale unasuasua cha kufanya huna. Ndio inabidi twendeni huko huko basi, nitateremka pale barabarani, kiona mtu utamwambia niongezee japo 2000 nitakupeni. Ndio unaingia kwenye gari unarudi. Kwa kweli barabara ina